Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Bado tupo kwenye site yetu ile ya Kinyerezi Mbuyuni kwenye zile apartment, na leo bwana, kwenye hizi nyumba hizi hapa ambazo tumemaliza, tunafanya finishing ya kuweza kuweka switch za umeme. Yaani humu ndani tunatakiwa tumalizane nako. Yaani deal iwe deal done kweli yani. Kwa hiyo tunafunga switch hizi zote. Umeona, na switch ambazo tunatumia ukiangalia hii ni ya single. Hii ni single, ni switch za kisasa kabisa ambazo umeona sio za kimaskini yani. Ni switch fulani za kitajiri yani, ukiweka tu hapa yenyewe kwanza ina sound vizuri, nadhani unaiona eh? Aha, ni switch fulani hivi hata ukienda dukani gharama yake kidogo imesimama. Na hizi ni za double ambazo zinakuwa tatu. Umeona bwana eh? Kwa hiyo kuna taa, hii ni taa ya nje ya wall. Umeona bwana, alafu kuna taa za ceiling za gypsum ambazo ni hizi hapa za kuchimbia hapa, tunafunga tunaweka humu pamoja na vyumbani. Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri, na haya material ambayo unayoyaona mengine ni kwa ajili ya upande wa huku ambao tumeuanza skimming rasmi, kwa maana sasa finishing inahamia huku ambapo umeona skimming, zoezi la skimming lishaanza, milango ile ishakuwa tayari iko ofisini kwa ajili ya kuja kuifitisha, lakini tunasubiri skimming kwanza wamalize ndani, wakitoka nje tukifunga milango yetu kusiwe tena na movement humu ndani. Kwa hiyo skimming humu ndani tunaendelea nayo, humu ndani tunaendelea na skimming. Nadhani humu tayari, nadhani humu tayari. Baada ya humu sasa tutafunga gypsum ambazo tutafunga gypsum board ambazo zipo pale. Kwa sasa hivi nadhani tumehamia upande wa huku, unaona, ambapo huku nako tunamalizia malizia. Mpango ndo kama hivyo ambavyo unavyoiona. Kwa tukitoka hapo tutatoka nje, tutafunga gypsum. Lakini kimsingi tu ni kwamba hizi ni nyumba ziko nne kwenye compound moja, kwa maana kila nyumba, kila upande ina sitting room kama hivi ambavyo unavyoona, ina jiko, alafu ina chumba iko hapo, alafu ina public toilet. Liangalie hili choo, bonge moja la choo, na kote kupo hivi hivi, ni the same kote, upande wote uko hivi hivi. Kwa hiyo wadau wangu, hizi ramani zipo, umeona bwana. Hapa nimehusika mimi kuanzia ramani kujenga hizi nyumba kwenye msingi mpaka kumaliza kote, na hapa nako hivyo hivyo, sitting room, chumba, public toilet, jiko. Na huku nako ambapo tumemaliza finishing yetu, na kwenyewe nako ni the same, ni hivyo hivyo. Huku nako ni hivyo hivyo, ambapo na kwenyewe nako tunamalizia sasa hivi. Huku kuna hii ni sitting room, ile pale jiko. Huku tushamaliza mpaka tiles, kila kitu, umeona? Kila kitu tayari. Hiki chumba hapa kuna public toilet. Milango frame zake hizi hapa, ambazo hii frame itakaa hapo. Ukiangalia hii frame ni frame zile pana ambayo inakuja na cover hapa kwenye hii koplo yetu yote. Na maana hii koplo itakuja itafunikwa huku pembeni kwenye overlap kuna urembo wa papi zile zitakuja zitakaa. Lakini hapa kuna frameless. Hii ni frame ambayo haina topu, na ndio maana unaona haijachimbiwa. Kwa hiyo hii ni frameless ambayo itakaa jikoni, kwa sababu jikoni hakuna sababu ya kuweka mlango. Kwa hiyo hii ni ya hapo, alafu hii hapa ni ya chumbani ambapo unaona hii imechimbiwa, ambapo itakaa topu. Kwa hiyo hapa bado kufanya installation yake, lakini leo humu ndani kuna waka kwa sababu TANESCO washatisha hizi gypsum ndo zinaenda kule, gypsum board zinaenda kule, hizo skimming ndo zinaenda kule. Kwa hiyo kwa upande huu kwenye hii pamoja na hii hapa naweza kusema deal done. Umeona bwana? Ile na hii naweza kusema deal done. Kama ambavyo unavyojionea hapa. Bado tu makabati ya chini, lakini huku kote tayari. Unaweza ukajiuliza mitofali kwa sababu gani? Hapa tumeweka silicone, kwa hiyo ili washing basin letu liweze kuganda vizuri tumeweka matofali ili lishike vizuri. Lakini tumeshafanya step zote, setup zote za tiles jikoni. Umeona bwana, za kwenye floor hizo, chooni, bonge moja la choo hilo hapo, unaliona? Umeona mambo hayo? Yaani ni choo ambacho mnaingia hata watu 7.
Hizi ndo ramani za Mr. House sasa. Ukisikia ramani za Mr. House ndio hizi. Sio ramani zenu hivyo vyoo unapita yani ile. Hizi ndo ramani zetu sisi. Chumba umekiona standard. Shusha komenti yako niambie kwa upande mmoja wewe kama ndio ukikuwa hii ndio nini project yako utachukua bei gani kulingana na mazingira ya Kinyerezi Mbuyuni. Naitwa Mr. House Decoration. Mdau wangu usisahau kusubscribe kama utakuwa bado hauja subscribe.